Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na vuguvugu ambalo limevuma, ambalo limeenea sana, hasa kuhusiana na aliyekuwa msanii wa Next Level Music, namzungumzia Mac Voice, baada ya kuwa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hali ambayo amepitia akiwa pale Next Level Music, lakini pia mkurugenzi wake ambaye ni Rayvanny kuonyesha kwamba kutomsupport kwa namna moja au nyingine kulingana na changamoto ambazo amekuwa akizipitia. Sasa mijadala imekuwa ni mingi sana huko kwenye upande wa Instagram, lakini pia sehemu mbalimbali ambapo watu wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. By the way, mpaka sasa hivi Rayvanny bado hajazungumza chochote kile kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea kwa sasa. Tumemsikiliza Mac Voice kwa upande mmoja, ameeleza changamoto ambazo amezipitia mpaka kwenda pale Basata, lakini pia hakuweza kupata msaada kama ambavyo alikuwa akiamini, na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake pia, kwamba alikuwa analala studio na mambo mengine kadha wa kadha, mpaka akaamua yeye kuingia ile chaka tu chaka. Nadhani watu wengi sana waliona zile video ambazo alikuwa anafanya huko mikoani, hasa mikoa kama ya Mwanza hivi akiwa na msanii Best Nasso, na watu wengi wakaibua mijadala na kusema kwamba ni kama amefulia hivi Mac Voice na hana chake tena hapo mjini. Na jamaa amezungumza mambo mengi kwamba Rayvanny alimwambia kwamba asikanyage tena studio baada ya zile video kuonekana zinasambaa sana mitandaoni. Sasa mtayarishaji wa mziki nchini Tanzania Lizer Classic ametoa mtazamo wake kuhusiana na uwekezaji kwenye mziki na wasanii kupitia Instagram story yake. Ameandika kwamba wasanii wengi huwa wanasahau kuwa mwekezaji anapowekeza kwake anawekeza kwenye mziki wake tu na sio maisha yake binafsi, kitu ambacho pia kimeleta mtazamo tofauti kwenye comment kule kulingana na kile ambacho amekiandika Lizer Classic. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba dashboard ya dogo ilikuwa inasoma kiasi cha dola kama 30,000 hivi, imekuwaje hata sehemu ya kulala mlikuwa muwezi kumpatia, akawa anadoea kwa watu wengine, inakuwaje pia akawa analala studio wakati issue kama hizi ni issue za branding na kumfanyia marketing nzuri, lakini pia kumpatia sehemu ambapo anaweza kaandaa magoma makali ambayo yakawasaidia kufika sehemu kubwa kama ambavyo mlikuwa plani zenu kumweka Next Level Music Mac Voice. Sasa wewe mtazamo wako ni upi kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mac Voice? Unaungana na Lizer Classic, lakini pia au uko kwa Mac Voice? Sisi tunasubiri upande wa pili kwa Rayvanny Vanny Boy. Tunajua huwa hasemi, tuhuma zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Rayvanny kwa story kama hizi. Ishawahi kujitokeza tena kwa Bando MC miongoni mwa marapa ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini pia imewahi kujitokeza kwa Dawei miongoni mwa wasanii ambao walikuwa ni chipukizi, walikuwa wasainiwe pale under Next Level Music. Mambo yakawa ni mengi pia. Sasa hivi pia tumeona amemweka wazi msanii wake mpya Rayvanny. Sasa sijui kitu gani ambacho kinaendelea, tusubirie Rayvanny pengine anaweza akapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na haya yote ambayo yamejitokeza. Hii ni A Digital, mimi naitwa Carnival. Endelea kufuatilia kwenye peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube. Ujie mmoja tu A Digital, nenda kule ka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zaidi ambazo tunakupatia kupitia peji zetu zote.